Kwamba ushahidi uliotolewa ni ushahidi mzito ambao utampata yeye.
Naam.
Kwa hivyo hata kama atasema yeye amewekelewa kwa mfano, lazima basi wale ambao walikaa chini wakamwekelea, walimwekelea kesi ambayo inathibiti kabisa.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo na I mean, ukisoma vitabu vingi watu wameandika the perfect crime, eh?
Mhm.
So unaweza kuweka mtu katika ile kwa hivyo na uzuri ya koti kama ya kwangu ni kwamba kuna na koti ya rufaa. Kwa hivyo kama sisi kama hakimu hatusemi kwamba hatuwezi kufanya makosa. We are not infallible.
Naam.
Tunaweza kufanya makosa katika kutekeleza wajibu wetu. Lakini hiyo makosa si kosa, it is not a deliberate mistake.
Naam.
Ni kosa kwa sababu ya kuinterpret sheria, si kosa la kusudi.
Si kosa la kimakusudi. Naam.
Tumeangalia ushahidi ulivyoletwa na wakati ya kuinterpret ile ushahidi tukaona ya kwamba huyu tumempata na hatia.
Mhm. Naam.
Ndio maana koti ya rufaa iko, mahakama ya rufaa, na ukitoka hata kwa high court bado kuna court of appeal.
Mhm.
Kwa hivyo hata wale pia wa high court pia kama wanaweza kuwa wamekubaliana na wewe, alafu iende court of appeal, court of appeal iseme hapana, koti isingempata na makosa. Na ndio maana tumedevelop, na hiyo ndio imetusaidia, imechangia sana ili kudhibiti mambo za sheria.
Naam.
Kwa mfano kosa hili ili uweze kulieleza vizuri, vielelezo vyake ni vipi.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa mfano sasa, ili uweze kusema mtu amefanya robbery with violence, ndio maana utakuta lazima kuwe na identification, lazima kuwe ati alitambuliwa sawa sawa, alipatikana na silaha aina fulani, ama alikuwa amejumlishwa na watu wangapi katika kutenda lile kosa, walifikiria vipi lile kosa, katika vile ushahidi utakavyoletwa.
Mhm.
Kwa hivyo kwamba sisi kufanya makosa ya deliberate hapo, sioni kama mahakimu na yule ambaye atafanya jambo kama hilo nafikiri atakuwa hajamkosea tu mshtakiwa, atakuwa amemkosea pia na Mungu.
Naam. Naam. Ulikuwa hakimu katika kesi ya Elizabeth. Ni vipi ulimwachilia? Kwanza hata nikwambie, nikusomee baadhi ya rafa ambazo tumetumiwa hapa. Kuna mmoja hapa anaitwa Asman kutoka Kapsabet, anasema hongera kwa Lorot kujua ukweli kwa mfungwa na kumwachilia huru. John Langat Konoin kutoka Bomet anasema ndio, mui huwa mwema, idadi kubwa ya wakosaji huokoka baada ya kuadhibiwa. Alafu anasema kuna wale ambao bila shaka huwa wanafaidika kutokana na adhabu ambayo wanapewa kutokana na makosa yao. Na huyu hapa Vincent Shikoli wa Musoli anasema kwamba mui huwa mwema na anasema hongera Elizabeth, anasema Mungu yuko. Na kuna huyu hapa anaitwa hajasema jina lake, anasema ukitoka gerezani hauwezi kuwa sawa, yeye anakataa, anasema ni la. Huyu hapa hajatupa jina, anasema mui huwa mwema. Na je, kama mtu atahukumiwa kimakosa kisha ije igunduliwe baadaye, je, atalipwa au ataachiliwa aende zake? Hilo ni swali lako. Hajasema jina lake, lakini anasema mtu akihukumiwa kimakosa na igunduliwe kwamba hana hatia, akiachiliwa analipwa, anapewa fidia ama anaachiliwa tu aende nyumbani.
Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika hapo. Ikiwa kweli umehukumiwa kimakosa ama yule ambaye amekushtaki na bila ya sababu zozote za kisheria kuweza kufikisha kesi mpaka ifike kotini.
Naam.
Nimeona kesi nyingi zinakuja ya kuomba fidia kwa sababu lazima file kesi nyingine, hiyo tunaita sasa civil, haitakuwa ya criminal, ana file kesi nyingine ambayo atakuwa anaomba fidia kwa sababu ya jambo ile kitu tunaita malicious prosecution, kwamba aliweza kufikishwa kotini kwa makosa ambayo hakuweza kuyafanya na alipata uamuzi ambao ulionyesha wazi kwamba yeye hakuwa mhusika wala hangefaa kuhusishwa na kesi kama hiyo.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo na kesi hiyo itaamuliwa na koti. Koti ambayo itakuwa inasikiza kesi hiyo ya kuweza kuona kama ni kweli alifanyiwa alidhulumiwa.
Naam.
Koti hiyo itakuwa koti nyingine ya kuona kama alidhulumiwa, alafu itamwekea na fidia kutokana na dhulma ambayo anasema alifanya. Na hapo huwa Attorney General ndio anashtakiwa kwa niaba ya nchi, kwa sababu sasa pale itakuwa ni dola za serikali ndio zilimkamata, alikamatwa na polisi, akaletwa kotini, akafikishwa wale mashahidi ambao waliletwa, na pia mara nyingi nimeona pia wanahusisha na yule ambaye alimshtaki kama mhusika kwa ile kesi.
Mm. Naam. Naam. Sawa, Elizabeth, nitakuja kwako.
Yes.
Ulipoachiliwa, jamii ilikupokea vipi? Uliwapata watoto wako wakiishi wapi, wakiishi na nani, na jamii ilikuona vipi? Je, ilikukubali ama walikuona kama wewe ni mhalifu?
Okay, nataka niseme
Kwa ufupi tu, muda wetu umekwisha.
wakati nilikuwa naachiliwa, nilipelekwa nyumbani na idara ya magereza,
Naam.
under prison department.
Walinipeleka mpaka nyumbani, ikawa ni sherehe. Naweza nikasema jamii walinipokelea, ingawa ni mamangu na ndugu zangu, lakini walinipokelea.
Naam.
Kile naweza nikasema sana, kile sitaki kuzungumzia sana ni kuhusu watoto vile walikuwa wanaishi na mateso ambao walipitia, so huwa ina nikera zaidi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huwa nakubali kwamba waliishi na niliwakuta wakiwa.
Ni sawa, inakubalika. Naam.
Yeah.
Na vile, je, ukiwa gerezani unahamasishwa kuhusu jinsi ya kujumuika na jamii ama unaachiliwa tu na uende nyumbani mwenyewe ujue vile utakavyofanya?
Mm-hmm.
Kuna mpango wowote ambao umewekwa kuwahamasisha?
Na idara ya gereza ama na serikali?
Naam, ama serikali popote, vyovyote vile.
Hakuna, kwa sababu mimi naweza nikasema hata hiyo nafasi nilipewa ya kupelekwa nyumbani na nini, kwa sababu ya ile kazi nilifanya gerezani, labda nilibadilisha wengi na uimbaji wangu na mambo kama hayo, lakini ukweli ni kwamba wewe unaachiliwa sasa, anza maisha kivyako.
Naam.
Yeah.
Wewe unaenda tu uanze maisha kivyako.
Unaenda hivyo uanze maisha. Unafaa okay, nafasi yako na gereza ni pale kwa gate. Ukifika kwa gate, kama una mtu wako wa kukuchukua, kama hauna, sasa hapo ni shauri yako. Ni wewe sasa, ni wa serikali tena.
Wewe na taifa lako.
Wewe na taifa lako, wewe na boma yako tena.
Naam. Naam.
Yeah.
Kwako hakimu.
Naam.
Je, idadi ya magereza tulionayo inatosheleza idadi ya wafungwa ama kuna changamoto hapo?
Naam.
Ukimalizia.
Kuna changamoto kubwa sana katika uwezo wa magereza kumudu wale watu ambao wanafikishwa kotini. Na utakuta wengi ambao wako magerezani ni wale ambao wana kesi zao bado zinaendelea, ni wale tunaita remand prisoners.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hao ndio wengi sana gerezani, lakini nafikiri jambo hilo linazungumziwa.
Naam.
Kuna taasisi ambayo iliundwa inaitwa the National Council of the Administration of Justice, na mkuu wake ni Chief Justice, na inahusisha washikadau wakubwa wote katika criminal justice system.
Naam. Naam. Naam.
Na nafikiri wanazungumzia hilo kwa sababu ni lazima tuanze kujua tutamudu vipi ongezeko, kwa sababu ongezeko la wafungwa linatokana na mambo kadhaa.
Naam.
Ya kwanza ni kwamba sisi kama nchi tangu tupate uhuru tumezidi kuongezeka maradufu.
Naam.
Tulikuwa labda milioni sijui 17 wakati ya uhuru, na tumeongezeka sasa hivi nafikiri tunakaribia milioni zaidi ya milioni 40.
Mhm.
Na kwa hivyo wale ambao pia wanaelewa haki zao wameongezeka pia.
Naam.
Kwa hivyo kesi zinakuwa nyingi kotini, koti pia zimeongezeka zikawa nyingi, na kwa hivyo idadi ya magereza pia wanahitaji kuangalia hiyo, na tuweze kuzungumzia zaidi kwa sababu nafikiri kuna policy ambayo inaendelea katika hiyo taasisi ambayo inaitwa National Council on Administration of Justice.
Mhm. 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 Naam. Naam. Naam.
Alafu tukusema tu kwamba mimi simkumbuki Elizabeth, lakini wakati kabla hatujafika hapa kwenye studio alinizungumza pale nje akanikumbusha kwamba mimi ndiye nilikuwa nimemwachilia.
Naam. Mhm. Naam.
Kuachilia kwake ilikuwa ni chini ya kifungo nambari 87A, yaani kwamba polisi walikuwa wamechelewesha ama wale ambao wanafanya prosecution walikuwa wamechelewesha kuleta mashahidi, kufanya nini.
Mm. Naam. Naam.
Na kama mahakama sisi tuna majukumu. Majukumu yetu ni kuonyesha, kuhakikisha ya kwamba kesi ya mtu anafanyiwa kesi yake bila ya kuchelewa.
Naam. Naam.
Sasa utakuta kama alikaa miaka 4 remand, hiyo ni ndefu sana, na nafikiri Chief Justice wetu amejaribu sana, jaji mkuu amejaribu sana na wale wahusika wengine wakuu katika mahakama kuhakikisha ya kwamba tunahakikishia wananchi kusikiza kesi zao kwa haraka, na nafikiri hivyo ndio mojawapo, hata kama simkumbuki vizuri.
Naam. Miaka mingi sana kweli kabisa. Naam. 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 Yeye lazima akukumbuke.
Nimemkumbuka direct.
Na pengine nilikuwa na swali nilikuuliza kuhusu akina mama walio na watoto na wajawazito kwa sekunde 10 tu.
Naam. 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 Sisi kwa hakika kama idara ya mahakama lazima ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaangalia maslahi ya watoto.
Naam. Naam.
Katika sheria ile iliyotungwa mwaka wa 2001 inaitwa the Children's Act, ile ambayo ni kubwa zaidi, ambayo ukifanya chochote ambacho inahusu watoto, kesi yoyote ambayo unafanya, aidha mhusika ni mtoto kama shahidi, kama mtoto ambaye amehusishwa na justice system, kama complainant, Ama awe ni mama yake ama mzazi wake ndiye mhusika mkuu, sisi tunaambiwa tuangalie best interest of that child, maslaha yake lazima tuangalie.
Naam. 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 Inaweza punguza hukumu ya mtu iwapo ni mjamzito ama ana mtoto.
Na ujauzito ndiyo inasaidia kwa sababu lazima tuangalie itakuwa vipi, unajua ile balance, eh?
Naam. Naam.
Kifungo sisi tunafunga kwa sababu ya mambo matatu kubwa kubwa. Tunaangalia deterrence, eh?
Naam.
Unataka kuzuia ili kosa lisitendwe tena. Ya pili tunaangalia rehabilitation.
Naam. Asante sana hakimu.
Yeah.
Naambiwa kwamba muda wetu umekwisha.
Naam.
Jumbe ni nyingi hapa mtazamaji, na utaniwia radhi kwa sababu muda wetu umekwisha. Pengine kama naweza ruhusiwa nisome moja ama mbili. Mbili nimeambiwa hivyo. Alex Odhiambo kutoka Nairobi anasema kwamba kabla ya hukumu mawakili wanapaswa kuwa waangalifu zaidi wasije wakawahukumu watu kimakosa. Na kuna hapa hajatuambia jina, anasema mimi ni Gideon kutoka Machakos, anasema iwapo ameshtakiwa kwa kusingiziwa na bwenyenye moja na sijui kumuitisha pesa mamlaka alionayo, hana uwezo wa kupata wakili, atafanya nini? Basi ni jibu ambalo tutakupa siku nyingine. Na kuna huyu ambaye anasema kabla ya hukumu mawakili wanafaa kuwa waangalifu. Alex Odhiambo, nimesoma rafa yake. Na kuna yule ambaye akisema akishafunzwa anakuwa mwema kabisa, basi anakubaliana na hoja kwamba Moi huwa mwema. Arafa ni nyingi mtazamaji, muda wetu umekwisha, sitaweza kuzisoma zote, lakini nasema asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye majadiliano haya ambayo yanakuhusu wewe, yananihusu mimi. Na basi nakutakia jioni njema. Namuona Yvonne Okwara ashajajaa kwenye studio mtazamaji, kuweza kukuletea taarifa zaidi kwenye Bottom Line. Asante sana mtazamaji, na kutakia usiku mwanana.